Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dondozi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Royal Tour neema watalii safari kia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yaishukuru Benki ya Dunia kuitengea trilioni 5, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari Leo limeandika bilioni 1.9 kujenga miundombinu ya afya Mwanza, habari katika ukurasa wa 4. Mashauri ya kikodi kibiashara ya msubiri Dr. Luhende, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Majaliwa watoto wa kike kuendelea kupewa kipaumbele, habari ni katika ukurasa wa 4. Serikali yaweka nguvu matatizo afya ya akili, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika watano wafa ajalini wakienda kuzika, habari katika ukurasa wa 20. NHC yaja na maeneo 60 ya ubia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Sakata la ufaulu kwa mawakili tumejikwaa hapa, Shivji ashauri mfumo wa ufundishaji kutazama upya ili kumaliza tatizo vyuo vikuu vinavyotoa kozi ya sheria vyajivua mzigo wa lawama. Profesa Lukumai azidi kuitetea LST. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili ikipambwa na picha ya Profesa Shivji. Lakini pia gazeti hili limeandika jinamizi la ajali bado limeweka kambi Mbeya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tatizo la ajira kufumua mfumo wa elimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Fursa tele soko la nyama ya mbuzi Uarabuni, mauzo yafikia bilioni 8.8, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Uhaba wa manesi wabobezi, bomu jipya sekta ya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika bei za kupima DNA kupanda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 gazeti hili likiandika Dodoma, licha ya wananchi kulalamikia bei ghali ya vipimo vya vinasaba DNA, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imepeleka pendekezo kwa serikali kudai ongezeko. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wakimbizi wa Burundi, serikali yapaza sauti kimataifa, yataka jumuiya za kimataifa washiriki kusaidia mchakato wa kurudisha kwao kwa hiari, weka sawa mazingira ya ndani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika KIA yataja matunda ya juhudi za Samia, habari inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Polisi wazungumzia usalama wanahabari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Spika Dr. Tulia kuongoza IPU, habari ni katika ukurasa wa 2. Watumishi msiogope kununiwa na waajiri, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea siku ya Nyerere, utafiti wa baini maadui watatu bado tatizo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wasiojulikana walivyovamia wakazi kuwajeruhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika UN yampa kongole Samia usawa kijinsia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwalimu wa madrasa jela miaka 30 wa kumdhalilisha mtoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Chelsea wapambana kumbakiza Mount, habari katika ukurasa wa 30. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaigeukia Yanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kibarua kigumu, mtangulizi wake alivuruga mengi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Aliyeua mlemavu kunyongwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili likiandika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tabora imemhukumu kunyongwa hadi kufa Abel Emmanuel, mkazi wa kijiji cha Mkole Sikonge, baada ya kupatikana na hatia ya kuua mlemavu wa viungo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika NHC sasa ya mwenzi Mwalimu Nyerere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Gazeti hili limeandika Anne Makinda 6 walimshinikiza Kikwete ajiondoe CCM, walitaka awe mgombea urais binafsi mwaka 1995 au waanzishe chama kipya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema, muungwana na kitendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni NHC kuvunja nyumba zote chakavu nchini ni zile zilizopo katika jiji la Dar es Salaam na miji mikongwe. Sera kuzinduliwa Oktoba 21 yadhamiria kujenga nyumba mpya za kisasa, wapangaji waliokuwepo kupewa kipaumbele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika ripoti maalum mifugo tishio uhai wa hifadhi za taifa. TANAPA yatoa tamko kali, yataka wafugaji kuondoa mifugo yao mara moja katika hifadhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa washauri sera bora kumlinda mtoto wa kike. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele, watoto wa kike kupewa fursa kutimiza ndoto. Habari katika ukurasa wa 10. Jinsi serikali ilivyomuenzi hayati Nyerere. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Uhuru wa habari, ujenzi wa Tanzania kidijitali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, WB World Bank yaipa Tanzania mkopo wa trilioni 5. Fedha hizo zitatolewa kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 2025. Lengo ni kutekeleza miradi mbalimbali, kuchochea ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Zambia zaanza majadiliano maeneo ya ushirikiano. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Majaliwa, tunaendelea kuwapa kipaumbele wanawake kujenga usawa. Habari katika ukurasa wa 4. NHC yaja na sera ya ubia uendelezaji maeneo yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Firi atoa tamko zito, hapa ni ya heshima, viongozi wampigia saluti. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Simba vs Agosto, Jumapili Oktoba 16 kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yatumia mbinu za Simba, vigogo watumia akili nyingi, Ibenge sasa aliana Mayele. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Serengeti Japani ni vita. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kin Arsenal noma, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Klopp zama zake zimefika mwisho, habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika ligi kuu Zanzibar moto, Prisons kimeeleweka, hadithi ya msala ya noga. Habari hizi zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumatano ni Rangers vs Liverpool ni saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Al Hilal watakiona mabosi Yanga wavamia kambi, Mayele ajitoa mzima mzima Ufaransa wa mjadili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Al Hilal vs Yanga Jumapili saa 3 usiku Sudan.
Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo fundi atajwa kumrithi Bigirimana Yanga, waacheni waje Simba, Waangola watakutana na pumzi ya moto. Mgunda awachimba mkwara tajasiri zake mbili kuwamaliza mapema tu. Arsenal wapinzani wakubwa wa City ubingwa Premier, bosi Yanga au kubali mziki wa Simba, Luis Diaz nje hadi Christmas. Lakini pia gazeti hili limeandika Moses Phiri atangaza hali ya hatari kafa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Championi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua.